Safi kabisa bwana, mambo vipi, uhali gani popote pale ulipo? Sasa hii inaenda kwa wale wafanyakazi wote pale ambao walioko hapa Mavueni, walioko hapa New Life under New Life kwa Pastor Ezekiel Odero, wale wanaojifanya wana viburi, wale ambao wanajifanya wao ndo magwiji, wanajiona wao ndo wao tu, kisa wamefika pale na wanafanya kazi pale kwa Pastor Ezekiel Odero. Sasa hii iwe ni mfano mzuri, iwe umejifunza kitu hapa kuhusiana na huyu jamaa ambaye alikuwa amepewa opportunity hapa Mavueni, mwisho wa siku akaichezea, akajiona yeye ndo mwamba, akajiona yeye ndo ndugu yake na Yesu kabisa, kwamba hawezi kuambiwa lolote na Pastor Ezekiel Odero. Sasa hii imekuwa tu ni fundisho moja zuri sana kwa wale ambao ni wafanyakazi wa hapa Mavueni, kwa wale ambao ni watendakazi wa Pastor Ezekiel Odero wanaojitia ni viburi, wanaojitia ni vichwa ngumu, wanaojitia kwamba wao ndo wanajua kila kitu, utaratibu wote wao ndo wanaupanga, instead ya kusikiza maelezo ya baba wao wa kiroho ambaye ndio baba yetu wa kiroho. Pia kama nilivyowaambia, New Life ni watu wengi wanajipangia mambo yao wenyewe kwa wenyewe, wanajipangia mambo yao kienyeji. Sasa nikulete kwenye hii story hapa, na imani hiyo imeshawashika. Hata pia kuna baadhi ya watu wengine wanatutisha sana hapo Mavueni, kuna baadhi ya watu wengine wanatutisha sana, wajaribu kudidimiza hizi juhudi zetu ambazo tunazifanya, ambao wanafanya kazi hapo hapo kwa Pastor Ezekiel Odero. Ni kipindi tu cha muda kidogo tunangojea, lakini we must tell people, lazima watu wawajue na lazima tutawa expose mkijifanya mnatuletea huo utemi, mkijifanya mnatuletea uhuni. Hata sisi pia tulikuwaga wahuni, lakini tukaachaga hizo habari. Sasa turudi kwenye historia ya huyu jamaa hapa, ni kwamba huyu ni mchizi ambaye alikuwa anafanya kazi hapa kwa Pastor Ezekiel Odero, lakini mwisho wa siku akawa anajipangia vile yeye anajua, amepewa kazi, hafanyi, amepewa nyumba bure, analipiwa stima bure, anapewa chakula bure, anapewa maji bure, kila kitu anafanyiwa free hapa hivi hivi Mavueni, au sio bwana? Mwisho wa siku analeta utemi, analeta ujuaji, anajifanya yeye ndo anapanga kila kitu, au sio bwana? Sasa amepewa chance ya pili kwamba next time ikijirudia tena hivyo, next time ameambiwa out ni nje, nje ni out, au sio bwana? Kama vile baba yetu wa kiroho anavyosema, yani akikufungulia geti tu akikwambia utoke nje ukimbie, na unakimbia mara moja kama defender ama kama risasi bila kuangalia nyuma, au sio bwana? Sasa hii iwe fundisho. Naomba wale wafanyakazi wote wa Pastor Ezekiel, wale ambao wanaleteaga watumishi wale wafanyakazi wengine viburi pale, wale ambao wanaletea washirika viburi na ujeuri, wakome mara moja, la sivyo tutawa expose pia, na hii habari imfikie baba yetu wa kiroho, kwa sababu New Life ni sisi na New Life ni nyinyi pia, na sisi ndio tunalipa tithe hapo Mavueni, sisi ndio tunafanya muwe hapo Mavueni kwa ajili ya kazi yetu sisi ambao ni washirika, sisi ambao ndio New Life wenyewe, sisi ambao ndio New Life ndio ministry, au sio bwana? New Life ni watu wengi, au sio bwana? Na sauti ya wengi ni sauti ya Mungu, au sio bwana? Kwanza tu enjoy hiyo kidogo, alafu tu share maoni yetu chini kwamba mtuambie mnasemaje, mna usemi gani kuhusiana na huo uamuzi ambao Pastor Ezekiel ameuchukua kuhusiana na huyu jamaa. Though bado hajamfukuza, amempa chance ya pili ajirekebishe, au sio bwana? La sivyo ambiwe out ni nje au nje ni out. I'm out also.